Miaka 3 iliyopita nyuma nilikwambia maisha ya Mwambino na namna Mwambino anavyoishi. Nilikwambia usitegemee huruma, usitegemee nafasi kutoka Mwambino. Leo unajitoa ufahamu na upumbavu wako, unajitokeza, unaenda eti shughuli, unaona Mwambino yuko na timu yake, unajipeleka peleka na uigizaji wako eti na upate nafasi upande. Nilishakwambia Mwambino hapendagi mafanikio ya watu. Leo mshipa unakusimama, au Mwambino mchoyo ana roho mbaya. Roho mbaya ameumbwa nayo. Alafu acha kusema eti Mwambino kafanikiwa. Amefanikiwa kitu gani? Kununua gari used. We tuliofanikiwa ni sisi hapa Bambo, sisi ndio tumefanikiwa, sio Mwambino. Mimi nimefanikiwa, nimeinua vijana wengi kutoka sehemu uchochoroni, saizi wanajipata, wanafanya maisha. Mwambino amefanikiwa kitu gani? Kamshika nani ambaye amefanikiwa? Wasanii wake wote wametoka kwenye sehemu za watu. Kuna wengine walikuwa THT, wengine walikuwa Manzese, wengine nani kamshika ametoka? Na huyo mmoja alomfanikisha ambaye amemtoa matopeni topeni, ameanza kumdhihaki, anataka arudi China. Na kuheshimu Bambo, lakini ulichokifanya ni kujivunjia heshima. Yaani umejionyesha namna gani wewe hujitambui. Mimi nilishakwambia huyu mtu sio mfano wa kuigwa. Umempa ya time ya bure. Umempa ya time ya bure. Jaribu kuelewa, kuwa na akili Bambo, kuwa na akili. Jua wasanii wa kuambatana nao na wasanii wa kuto kuambatana nao. Jitambue, we ni mtu mzima sasa hivi. Wewe sasa hivi ulipaswa umrudie Mungu, ukae upige goti kwa Mungu, ukae upate mwisho mwema. Achana na dunia. Achana na vijana. Umri wako umeshakwenda, mrudie Mungu Bambo. Acha kushindana na vijana ambao tayari wameshaingia kwenye uharamia. Achana kushindana nao. Wewe waombee dua, mpigie goti Mungu, muombe Mungu dua ufanikiwe kwenye maisha yako kuliko upumbavu unaofanya.